Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimmiminikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu mahujaji, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika uwanja wa Mina, sehemu ambayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alifika sehemu hii na akalala sehemu hii yeye pamoja na maswahaba zake radhiyallahu anhum kwa ajili ya kukamilisha baadhi ya mambo ambayo yanahusiana na ibada ya hija. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, hii sehemu ndugu zangu katika imani ni sehemu ya Mina. Mahujaji inatakiwa walale hapa, ima wanalala siku mbili alafu wanaondoka, au wanalala siku tatu halafu wanaondoka. Wale watakaolala siku mbili, amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ya kwamba hakuna tatizo wakiondoka baada ya siku mbili. Na wale ambao watakaoondoka wakalala hapa siku tatu wakaondoka baada ya siku ya tatu jua likizama, inakuwa hamna matatizo. Yote ni ruhusa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hii sehemu Islam ni sehemu ambayo ni tukufu. Katika mambo ambayo yanafanyika hii sehemu, ndugu zangu katika imani, ni watu kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi siku za Mina hapa, ndugu zangu katika imani, ni siku za kula na siku za kunywa na siku za kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahujaji wasichoki katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanaleta dhikri mbalimbali kama zile dhikri za siku ya Idi: Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamdu. Mahujaji wanakithirisha hizi dhikri, ndugu zangu katika imani, wakiwa wanatembea barabarani, wakiwa wamekaa chini, wakiwa ndani ya mahema yao, wakiwa kwenye gari, wanaendelea wanamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hii sehemu ya Mina, ndugu zangu katika imani, masahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama walikuwa pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawalingania watu muhajirina kutokea Maka na vile vile Khausi na Khazraji kutokea katika mji wa Madina. Walifika katika sehemu ya Mina wakaonana na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, akawapa nasaha mbalimbali. Ndugu zangu katika imani, sehemu ya Mina, ndugu zangu katika imani, ni sehemu ambayo ina historia kubwa. Katika siku hizi za Mina, ndugu zangu katika imani, mahujaji wanaenda sehemu ya kutupa mawe. Sehemu ya kutupa mawe kuna viguzo vitatu, ndugu zangu katika imani. Kuna kiguzo cha kwanza na kuna kiguzo cha pili cha katikati na kuna kiguzo cha mwisho. Mahujaji ambao wamefanya ibada ya hija waliopo katika sehemu ya Mina, wakifika katika kiguzo cha kwanza wanapiga mawe 7 pale, alafu wanaelekea pembeni kidogo, wanaelekea kibla, wananyanyua mikono, wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua wanazozitaka. Halafu wanaelekea katika kiguzo cha katikati, vile vile wakifika pale wanapiga mawe 7. Baada ya kupiga mawe 7, halafu wanasogea pembeni, wanaelekea kibla, wananyanyua mikono, wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baadaye wanaelekea katika kiguzo cha tatu ambacho ni kiguzo cha mwisho. Wakifika pale wanapiga mawe 7, halafu pale hakuna kuomba dua, mtu unaenda moja kwa moja. Ukitaka unarejea Mina, au ukitaka unaenda moja kwa moja mpaka Maka kutekeleza ibada nyingine kama ulikuwa hujazifanya. Ndugu zangu katika imani, katika sehemu ya Mina kwa kweli inakumbusha siku na hali ambayo Itajitokeza siku ya Kiyama, ndugu zangu katika imani. Angalia watu wamevaa mavazi meupe, watu wamekusanyika sehemu kama hii. Hakuna ambaye amewafukuza kwamba amechukua kama ni bakora akawaleta sehemu kama hii. Hapana, watu wamejileta wenyewe kwa khiari yao, kwa kutaka kwao kutekeleza usia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho sahihi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Vile vile siku ya Kiyama, ndugu zangu katika imani, patakuwa na mashhad mfano kama haya, watu watajikusanya makundi makundi. Vile vile katika sehemu ya Mina, ndugu zangu katika imani, watu wako sehemu tofauti tofauti, watu wamekaa kwenye mahema yao makundi kwa makundi, wanamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile itavyokuwa siku ya Kiyama, ndugu zangu katika imani, watu watafufuliwa afuajan afuaja, makundi makundi, ndugu zangu katika imani. Wanasubiria nini? Wanasubiria malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile katika sehemu ya Mina, ndugu zangu katika imani, watu wanakaa katika mahema yao, watu wanakaa chini ya magari, watu wanakaa juu ya magari, watu wanakaa barabarani. Lengo ni nini? Lengo ni kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku maalum. Wallah, masiku ya hija, ndugu zangu katika imani, ni masiku maalum, masiku machache, ndugu zangu katika imani. Leo ni siku ya kwanza katika siku za Mina, ndugu zangu katika imani. Ni siku ambayo mahujaji wanamtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhikri mbalimbali inatakiwa ziletwe, ndugu zangu katika imani. Miongoni mwa dhikri ambazo mahujaji inatakiwa mara kwa mara waziseme ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hao watu wakisema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamdu. Zote hizi ndugu zangu katika imani ni miongoni mwa adhkari mbalimbali ambazo inatakiwa mahujaji waziseme mara kwa mara. Lengo ni nini? Lengo ni kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, sehemu ya Mina Waislamu wasighafiliki vile vile kuzidi kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matatizo ambayo wanadamu wanayo ni mengi, ndugu zangu katika imani, hayawezi yakaisha. Shida ambazo watu wanazo kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi, ndugu zangu katika imani. Mahujaji watumie hii fursa kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wale wasikati tamaa katika rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akasema ya kwamba hapana, mimi nimeshaomba dua sana, kwa hiyo siombi tena dua. Hapana ndugu yangu haji, endelea unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni karimu. Mwenyezi Mungu anatoa bila mfano, ndugu zangu katika imani. Allah Allah, mahujaji vile vile tusiwasahau ndugu zetu walioko majumbani, ndugu zangu katika imani, ndugu zetu ambao hawakupata bahati ya kufika katika sehemu kama hii, ndugu zetu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwapa taufiki ya kufika katika ibada ya hija. Ndugu zangu katika imani, mimi na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa taufiki kufika katika mji wa Makka na kufanya ibada ya hija, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo tusiwasahau ndugu zetu walioko majumbani, kuwaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale ambao ni wagonjwa, kuwaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala waondolee maradhi waliokuwa nayo. Wale ambao wana shida mbalimbali, kuwaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah awaondolee matatizo waliokuwa nayo. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika nchi ambazo zinatuzunguka zinasumbuliwa na matatizo ya vita, ndugu zangu katika imani, wewe haji, tumia hii fursa kuwaombea ndugu zako ambao wanasumbuliwa na matatizo katika nchi zao. Huenda dua yako Allah Subhanahu wa Ta'ala akaijalia ni makubula katika sehemu hii ya Mina. Ndugu yangu haji, usighafiriki na wala usioni uzito kuwaombea ndugu zako dua. Ndugu zangu katika imani, Sehemu hii ndugu zangu katika imani ya Mina ni sehemu ambayo Nabii wa Mwenyezi Mungu alayhi salam, Nabii Ibrahim, ndugu zangu katika imani, alifika sehemu kama hii, akaoteshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba anataka anamchinja mtoto wake, mtoto ambaye anampenda. Ndoto ikawa inakariri kariri kwake mara kwa mara, kila akilala anaota hii ndoto, kila akilala anaota hii ndoto. Na ndoto za mitume inakuwa ni kweli ndugu zangu katika imani. Nabiullah Ibrahim alayhi salam ikabidi amuite mtoto wake kipenzi, amekaa muda mrefu hana mtoto, mpaka amefikia katika utu uzima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa mtoto. Lakini angalia mtihani wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuotesha kama anamchinja mtoto wake, na ndoto ya mitume inatakiwa waifanyie kazi. Nabii Ibrahim alayhi salam anamwambia mtoto wake, mwanangu, nimeona katika usingizi kama ninakuchinja. Mwanangu, unasemaje? Unaonaje kuhusiana na hii hali? Angalia ndugu zangu katika imani, mtoto anamwambia baba ya kwamba baba, mimi sina tatizo hata moja, tekeleza ndoto ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuonyesha katika usingizi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ndugu zangu mahujaji, Nabiullah Ibrahim alayhi salam anachukua kisu, anamchukua mtoto wake, anampeleka sehemu maalum. Baadhi ya vitabu vinasema ya kwamba mtoto alimwambia baba ya kwamba ewe baba, ukitaka kunichinja usinichinje hivi hivi, kwa sababu ukiwa unaniangalia utanionea huruma. Baba, chukua kitambaa unifunge machoni ili nisikuoni na wala usioni macho yangu, ili mapenzi huruma isiingie ndani ya nafsi yako. Allahu Akbar. Ndugu zangu katika imani, Nabiullah Ibrahim anamchukua mtoto wake, anampeleka sehemu, anamlaza chini. Wakati anataka kumchinja, sheitani akaja akamshawishi, akahama ile sehemu, akaenda sehemu ya pili. Vile vile anataka kumchinja, kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu iliyopo katika ndoto. Sheitani vile vile akaja mara ya pili akamshawishi, akahama mpaka sehemu ya tatu. Ndiyo maana zile sehemu za kutupa mawe watu wanatupa sehemu tatu kwa ajili ya kumlani sheitani namna alivyokuwa akimshawishi Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Lakini kwa sababu Nabiullahi Ibrahim ni Khalilur Rahman, ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea badala, ndugu zangu katika imani, akamteremshia mnyama kutoka mbinguni. Nabiullahi Ibrahim alayhi salam akamchinja ule mnyama badala ya kumchinja mtoto. Ndio ikawa ndugu zangu katika imani, watu wakimaliza ibada za hija ile siku ya Idi, ndugu zangu katika imani, wale ambao wana uwezo inatakiwa wachinje, ndugu zangu katika imani. Na bila hii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwepo, basi ingelikuwa kila mwaka mzazi anamtafuta mtoto miongoni mwa watoto wake anaowapenda, halafu anamchinja siku ya Idi. Inawezekana labda hii hija ya huu mwaka wa 1434 Hijri sawasawa na mwaka wa 2013 miladi kizungu, labda ingekuwa ni zamu yako wewe kuchinjwa au ni zamu yangu mimi mzungumzaji. Lakini kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akaiondoa ile hali. Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia badala yake pakapatikana wanyama. Ndugu zangu katika imani, mtu anachinja mbuzi au anachinja kondoo au anachinja ng'ombe au anachinja ngamia, kila mmoja kutokana na uwezo wake, ndugu zangu katika imani. Na akasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, yule atakayechinja ule mnyama manyoya yake anapata thawabu sawasawa na manyoya yaliyopo ndani ya ule mnyama. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Neema iliyoje ndugu zangu katika imani, mapenzi, baraka, rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyoje kwa wale ambao wamechinja, ndugu zangu katika imani. Unapata thawabu kutokana na wingi wa manyoa.
Wa manyoya yaliyomo katika mnyama wako wewe haji, unapata malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwajalia kufika katika ibada ya hija katika ile siku ya tarehe 9, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amejalia wafunge ile siku ya tarehe 9 ili washirikiane na mahujaji wenzao waliopo katika ibada tofauti tofauti katika ibada ya hija, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo yule ambaye anafunga tarehe 9, angalia mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Unafunga siku moja ya tarehe 9, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ambaye haukufika katika mji wa Makka, haukufika katika kufanya ibada ya hija, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufutia madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka ujao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafuta madhambi yako wewe ambaye umebahatikiwa kufunga siku moja, siku ya tarehe 9. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hizi ni neema miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu mahujaji, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha ndani ya Qur'ani ya kwamba wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ikiwa mwanadamu atakaa ili aanze kuhesabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi akazimaliza. Neema za Allah ni nyingi ndugu zangu katika imani. Miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, amejalia umetoka nyumbani, umetoka sehemu ya mbali, watu wametoka mashariki, wengine wametoka magharibi, wengine wametoka kusini, wengine wametokea kaskazini, ili waje wafanye ibada ya hija. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuteua miongoni mwa watu mamilioni mabilioni ambao hawakubahatika kufika sehemu kama hii, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia wewe haji, haji wa kiume au haji wa kike, umetokea nyumbani umekuja kufanya ibada ya hija katika huu mji mtakatifu. Jitahidi ndugu yangu haji, uilinde hija yako. Jitahidi ndugu yangu haji, katika ibada yako ya hija fanya mambo ambayo aliyafanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Jitahidi ndugu yangu haji, katika ibada yako ya hija usifanye mambo ambayo hakufundisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Jitahidi ndugu yangu haji, usifanyi mambo ambayo ni ya uzushi katika ibada yako ya hija. Usifanye mambo ambayo itakuwa ni sababu ya kuharibu ibada yako ya hija. Ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya watu wanajikosesha fadhila. Ndugu zangu katika imani, watu katika sehemu ya Mina inatakiwa watu walale. Ndugu zangu katika imani, unalala siku ya kwanza, unalala siku ya tatu, siku ya pili. Baada ya kulala siku mbili, ukitaka unaondoka. Lakini kuna baadhi ya watu hawalali katika maeneo ya Mina, watu wanalala Maka. Ndugu zangu katika imani, haya ni makosa miongoni mwa makosa ambayo baadhi ya mahujaji wanafanya. Ndugu zangu katika imani, Allah Allah, ndugu yangu haji wa kike, ndugu yangu haji wa kiume, katika maeneo ya Mina inatakiwa ulale siku mbili kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, au ulale siku tatu kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani. Na yule atakayelala siku tatu inakuwa ni bora zaidi kuliko yule ambaye amelala siku mbili. Ndugu zangu katika imani, kwa sababu gani tunasema yule atakayelala siku tatu katika sehemu ya Mina itakuwa ni bora kuliko yule ambaye aliondoka baada ya siku ya pili? Sababu mbili kubwa ndugu zangu katika imani. Sababu ya kwanza ni kwamba yule ambaye atakayekaa siku tatu katika sehemu ya Mina ni kwamba thawabu zitakuwa ni nyingi. Ataendelea anamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa anatembea barabarani, akiwa amekaa sehemu, akiwa yupo katika hema lake, anamtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuleta dhikri mbalimbali. Ima atasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Au ataleta talbia, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Akiwa Mina takbira zinakuwa ni nyingi ndugu zangu katika imani. Na jambo lingine ambalo tunasema la pili kwamba ni bora kukaa siku tatu ni ataasi bin nabii sallallahu alaihi wasallama, ni kule kumuiga mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallama amekaa hapa Mina ndugu zangu katika imani siku tatu. Analala siku ya kwanza anaenda anapiga mawe baada ya jua kupinduka, baada ya zawali, baada ya dhuhuri. Akimaliza anarejea Mina, analala siku ya pili, ana baada ya zawali jua limepinduka, anaenda anapiga mawe tena, anarejea Mina. Siku ya tatu analala, alafu anaenda kupiga mawe, alafu anaondoka moja kwa moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu mahujaji, amelala sehemu ya Mina kwa muda wa siku tatu. Kwa hiyo wale ambao wana uwezo wa kukaa siku tatu inakuwa ni bora zaidi kwao ndugu zangu katika imani kuliko kukaa siku mbili. Na wale ambao watakokaa siku mbili vile vile sio makosa, hakuna tatizo, kwa sababu ni ruhusa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wale watakaokaa siku mbili hawana matatizo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu mahujaji, katika sehemu hii ya Mina ni siku ambazo mahujaji inatakiwa wawe na furaha, mahujaji wamtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahujaji ni siku za kula na siku za kunywa na siku za kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mnawaona mahujaji wanapita, hawa wanatoka kupiga mawe ndugu zangu katika imani, kama alivyoamrisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu mahujaji, siku hizi za Mina Waislam inatakiwa tufanye takathur, tuzidishe sana kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Vile vile tusighafiliki ndugu zangu, kama tulivyotangulia kusema, kuwaombea dua ndugu zetu waliotangulia, kuwaombea dua wazazi. Ndugu zangu katika imani, una baba una mama, tumia hii fursa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awasamee wazazi waliotangulia. Hii ni fursa miongoni mwa fursa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, unakaa katika hema lako, unakumbuka malezi ambayo mama amekupa wakati ukingali mdogo. Unakaa unakumbuka malezi ambayo baba amekuhudumia ukingali mtoto. Sasa umefika hii sehemu, unainua mikono yako, unawaombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, japo kwa kusema Rabbi ghfirli waliwalidayya kama rabbayani saghira, ewe Mwenyezi Mungu wasamee wazazi wangu, ewe Mwenyezi Mungu wasamee wazazi wangu wa kike na wa kiume kama walivyonilea nikingali mtoto. Rabbi ghfirli waliwalidayya kama rabbayani saghira, ewe Mwenyezi Mungu wasamee wakina baba, ewe Mwenyezi Mungu wasamee wakina mama walivyonilea nikingali mtoto, walinisomesha, walinihudumia, walininunulia nguo, waliniogesha nilipokuwa nikiumwa, wananitibisha, nikilia usiku, hawana raha wazazi. Sasa Muislam umeshakuwa mkubwa, kumbuka hiyo neema ambayo wazazi wako walikufanyia wakati ukingali mdogo. Sasa unapofika katika sehemu kama hii, unainua mikono yako, unamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu wasamehe wazazi wangu ambao wameshakufa. Mwenyezi Mungu ondolee adhabu ya kaburi. Mwenyezi Mungu jalia kaburi zao kuwa bustani miongoni mwa bustani za peponi, na wala Allah Subhanahu wa Ta'ala usijalie kaburi zao kuwa ni mashimo miongoni mwa mashimo ya moto wa Jahannama. Ndugu zangu mahujaji, tusikati tamaa katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehma za Mwenyezi Mungu ni wasia. Vile vile kutokuwasahau Waislamu ambao wanatuzunguka. Ndugu zangu katika imani, Watu wa karibu, ndugu zangu katika imani, kuwaombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah waongoze katika Uislamu. Na wewe haji wa kike au haji wa kiume, zidi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akufishe katika Uislamu. Allah akufishe katika Uislamu. Hii ndiyo neema miongoni mwa neema kubwa. Wewe haji wa kike wa kiume ufe hali ya kuwa ni Muislamu. Omba dua miongoni mwa dua zako, mwambie Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba Allahumma inni as'aluka husnal khatima. Hizi ndio dua ambazo haji mwambie Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma inni as'aluka husnal khatima, e Mwenyezi Mungu ninakuomba unipe mwisho mwema. Hakuna neema miongoni mwa neema pale mtu anapokufa hali ya kuwa ni Muislamu. Ndugu zangu katika imani, mahujaji, tutumie hii fursa kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema wakati wa kuondoka duniani, tuseme la ilaha illa Allah, tufe na kalimati tauhidi. Ndugu zangu katika imani, kwa sababu anasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya kwamba innamal a'malu bil khawatim, matendo yote Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia mwisho. Yawezekana mtu umefanya ibada, lakini kabla ya kufa kwako mtu ukachenchi, ukabadilika, ukafanya mambo ambayo yanakuingiza katika moto wa jahannama. Lakini haji, zidi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akufishe hali ya kuwa ni Muislamu. Kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe shahada wakati wa kufa kwako, na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akufufue siku ya kiyama ukiwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu mahujaji, tupo katika sehemu ya Mina. Hii sehemu ni sehemu ambayo watu inatakiwa wakae wamtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Ni sehemu ambayo inatakiwa watu wale, watu wanywe, watu wafurahi. Ndugu zangu mahujaji, kwa haya machache, kukumbushana ni mengi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, tutakutana katika vipindi vingine, tutakumbushana kuhusiana na mambo ambayo yanahusiana na hii hali. Allah tupe kila la kheri, Allah tuepushe na kila shari, Allah tusamee madhambi yetu, Allah tufishe aliyekuwa ni Uislamu, Allah tufufue siku ya kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahujaji wote ambao wamekuja kufanya ibada ya hija, wa kike na wa kiume, wasiondoki katika sehemu ya Mina ila Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasamee madhambi yao. Na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala Waislamu waliofunga siku ya Arafa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasamee madhambi yao. Mwenyezi Mungu wanusuru Waislamu waliopo katika miji tofauti tofauti ambao wanasumbuliwa na matatizo. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ansur al-mujahidin fi kulli makan. Allahumma ansur al-mujahidin fi kulli makan. Allahumma ansur al-mujahidin fi Afghanistan. Allahumma ansur al-mujahidin fi Afghanistan برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.